Serikali ya Kenya imeendelea kuwekeza katika sekta ya afya kupitia miradi kama National Hospital Insurance Fund NHIF ambayo imepanuliwa kuwahusisha Wakenya wengi wakiwemo wa sekta isiyo rasmi. Aidha, miradi ya Universal Health Coverage UHC ilizinduliwa mwaka 2018 ili kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma za afya bila mzigo mkubwa wa kifedha. Kwa sasa Kenya ina hospitali kubwa za rufaa kama vile Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital na hospitali za kaunti ambazo zinatoa huduma za matibabu kwa wananchi. Hata hivyo, changamoto kama upungufu wa wahudumu wa afya, dawa na miundombinu duni bado zipo, huku serikali ikijitahidi kuzitatua. Huduma za hospitali za umma nchini Kenya hukabili changamoto mbalimbali ambazo zimeathiri upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Hapa kuna changamoto kadhaa zinazoikabili sekta ya afya nchini Kenya. Kenya inakabiliwa na uhaba wa madaktari, wauguzi na wataalamu wengine wa afya. Hii inatokana na mishahara duni, mazingira magumu ya kazi na baadhi ya wataalamu kuhamia nchi za nje kutafuta fursa bora. Matokeo yake ni mzigo mkubwa wa kazi kwa wahudumu waliopo ambao hupunguza ubora wa huduma. Hospitali nyingi za umma zina miundombinu ya zamani isiyokidhi mahitaji ya idadi ya wagonjwa inayoongezeka, ukosefu wa vifaa vya kisasa vya matibabu, sehemu za upasuaji zisizo na kiwango na wodi zilizojaa wagonjwa huzuia utoaji wa huduma bora. Uhaba wa dawa muhimu na vifaa vya matibabu ni changamoto kubwa. Wagonjwa mara nyingi hupewa maagizo ya kununua dawa kutoka kwa maduka ya nje ya hospitali kwa gharama kubwa, hali inayowaathiri hasa watu wa kipato cha chini. Sekta ya afya inakosa ufadhili wa kutosha kutoka kwa serikali, hali inayosababisha utegemezi mkubwa wa wafadhili wa nje. Bajeti ya afya nchini mara nyingi huwa chini ya kiwango kilichopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO, ambacho ni asilimia 15 ya bajeti ya taifa. Ufisadi na ukosefu wa uwajibikaji katika usimamizi wa hospitali za umma ni tatizo kubwa. Mara nyingi pesa zinazotengwa kwa ajili ya sekta ya afya hutumiwa vibaya na kusababisha matatizo kama ucheleweshaji wa ununuzi wa dawa na vifaa. Ugatuzi wa huduma za afya umeleta changamoto mpya, ikiwa ni pamoja na mgao duni wa rasilimali kati ya kaunti, tofauti katika viwango vya huduma na migogoro ya mara kwa mara kati ya serikali kuu na za kaunti kuhusu majukumu na ufadhili. Licha ya juhudi za kufanikisha Universal Health Coverage UHC, watu wengi hasa katika maeneo ya vijijini na kaskazini mwa Kenya bado hawana huduma za afya kwa sababu ya umbali mrefu wa hospitali na ukosefu wa zahanati. Kenya bado inakabiliana na mzigo wa magonjwa ya kuambukizwa kama vile malaria, ukimwi, kifua kikuu. Aidha, kuna ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari, saratani na shinikizo la damu ambayo yanahitaji rasilimali zaidi kwa matibabu. Changamoto hizi zinaathiri juhudi za kuboresha sekta ya afya, lakini zinaweza kushughulikiwa kupitia mipango madhubuti, ufadhili wa kutosha na ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na wafadhili wa kimataifa. Kutatua changamoto zinazokumba hospitali za umma nchini Kenya kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, sekta binafsi, mashirika ya kimataifa na wananchi. Je, suluhisho za kutatua changamoto hizi ni zipi? Kutatua changamoto zinazokumba hospitali za umma nchini Kenya kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, sekta binafsi, mashirika ya kimataifa na wananchi. Suluhisho zifuatazo zinaweza kusaidia kuboresha hali ya huduma za afya. Serikali inapaswa kuajiri na kufundisha madaktari, wauguzi na wataalamu wa afya kwa wingi. Hii inaweza kufanikisha kupitia ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa tiba, kuongeza mishahara ya wahudumu wa afya na kuboresha mazingira ya kazi ili kupunguza uhamaji wa wataalamu kwenda nchi za kigeni. Hospitali za umma zinahitaji kufanyiwa ukarabati wa kina na kuwekewa vifaa vya kisasa vya matibabu. Serikali inaweza kushirikiana na sekta binafsi kupitia miradi ya ubia PPP ili kuongeza uwekezaji katika ujenzi wa hospitali mpya na ununuzi wa vifaa vya matibabu.
Mifumo ya usimamizi wa ununuzi wa usambazaji wa dawa inapaswa kuimarishwa ili kuhakikisha kuwa dawa na vifaa vya matibabu vinapatikana kwa wakati. Hii inaweza kufanikishwa kwa kutumia teknolojia za kidijitali, kufuatilia mnyororo wa ugavi na kupunguza wizi au upotevu wa rasilimali. Serikali inapaswa kuongeza bajeti ya afya na kuhakikisha fedha zinazotengwa kwa usawa katika kaunti zote. Pia mifumo ya bima ya afya kama NHIF inapaswa kupanuliwa zaidi ili kufanikisha Universal Health Coverage UHC kwa wananchi wote. Uongozi bora na uwajibikaji katika sekta ya afya ni muhimu. Serikali inapaswa kuweka mifumo madhubuti ya uwazi na uwajibikaji ili kuhakikisha rasilimali za afya zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika hospitali na kushughulikia ufisadi kwa hatua za kisheria ni muhimu. Ili kupunguza changamoto za ugatuzi, serikali kuu na za kaunti zinapaswa kushirikiana kwa karibu. Mipango ya pamoja ya ugavi wa rasilimali na mafunzo ya wahudumu wa afya inaweza kuimarisha utoaji wa huduma. Pia usimamizi wa afya unaweza kufanywa kwa kutumia sera zinazolingana kwa kaunti zote. Hospitali, zahanati na vituo vya afya vijijini vinapaswa kujengwa zaidi ili kufikisha huduma karibu na wananchi. Pia kutumia teknolojia ya afya ya simu, telemedicine, kunaweza kusaidia watu walioko mbali na vituo vya afya kupata ushauri wa kimatibabu. Serikali inapaswa kuimarisha juhudi za kinga dhidi ya magonjwa kupitia kampeni za chanjo, usafi wa mazingira, elimu ya afya na kuhamasisha maisha bora. Kwa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, kuna haja ya kuanzisha kliniki maalum za kudhibiti saratani, kisukari na shinikizo la damu katika hospitali za umma. Kenya inaweza kunufaika kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa kama WHO, UNICEF na Global Fund kwa ajili ya misaada ya kifedha, mafunzo ya wataalam na utafiti wa kisayansi ili kuboresha sekta ya afya. Kwa utekelezaji wa suluhisho hizi, sekta ya afya nchini Kenya inaweza kuboreshwa na wananchi wataweza kufurahia huduma za afya bora bila vikwazo vya kifedha au miundombinu duni. Na hayo yamekuwa makala yanayoelezea changamoto kwenye sekta ya afya nchini Kenya. Jina langu ni Edison Mbega.